Na mambo ni aje mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kiburudani, na leo ninayo taarifa kutoka kwa Rayvanny kutoka record label ya NLM, kwa maana Next Level Music, moja kati ya record label ambazo hivi sasa zinafanya vizuri sana kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla. Sasa like now issue ambayo inakuwa ina trend sana kutoka kwa Rayvanny pamoja na baby mama wake wa zamani ambaye ndo hivi sasa watu wanaulizana kwamba bana wamerudiana au ni vipi, ni mara baada ya Rayvanny kuweza kumtumia Fahyma kwenye ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Forever. Sasa kabla sija kujuza mkasa mzima ni kwamba nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele. Alafu hiyo usisahau kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo, ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya UG, kwa maana ya Uganda, ukiwa nje ya bara la Afrika vile vile tunakuwa tunakufikia kama kawaida. So Rayvanny pamoja na Fahyma wamekuwa on trending kutokana na wimbo wa Rayvanny au video ambapo Rayvanny ametoa ngoma inaitwa Forever ambayo kwenye digital platforms, kwa maana maduka ya kidijitali, inaendelea kufanya poa kabisa kwa hivi sasa, lakini pia kwenye YouTube kule video yake imetizamwa na watu zaidi ya milioni 1 hivi sasa. Sasa kwenye ngoma bana, kitu ambacho kimewashangaza wengi ni mara baada ya kuonekana mrembo ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano miaka ya nyuma, anafahamika kwa jina la Fahyma. Ikumbukwe kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma au Fahyvanny wamewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi mpaka wakafanikiwa kupata mtoto mmoja, na baadaye design kama ametemana na kila mmoja akaendelea na maisha yake ya kila siku. Design kama kila mtu akashika 50 zake. Rayvanny hapo katikati pia alionekana kwamba akiwa amebadilisha upepo na kuingia kwenye mahusiano mengine na mtoto wa Kajala, mwigizaji huyu wa filamu nchini Tanzania anayefahamika kama Paula Kajala. Huyo hapo design hapo katikati walikuwa na trend sana sana, lakini Fahyvanny yeye mahusiano yake hakuyaweka wazi kama aliendelea na mtu mwingine au vipi. Design kama yeye aliendelea kumute au aliendelea kukaa kimya na kusongesha mishe zake za hapa na pale kama kawaida. So like now wamekuja tena ku take over. Rayvanny kwenye video anaonekana sana kwenye mahabe bana. Yani kuna mawasiliano fulani hivi ya hatari na kuna inaonekana kwamba penzi la moto sana linavyoonekana kwenye video na vitu kama hivyo hapo. Hata kupita kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii upande wa Rayvanny pamoja na Fahyma kwenye upande wake wa Instagram, posti zao zinaonyesha kwamba hawa wawili bwana ni kama wamekwisha kurudiana. Ndio maana wametoa hata jina la wimbo wenyewe unaitwa Forever, ambapo Kiswahili chake bana ni kama vile ukimwambia mwenzako kwamba upo naye forever and ever, ni kwamba utadumu naye kwa muda mrefu zaidi kwenye suala hilo la mahusiano ya kimapenzi. So design kama Rayvanny pamoja na Fahyma na wao wameamua kutupa hiyo taarifa kwamba hivi sasa bana penzi lao ni la moto sana. So ni discussion kubwa sana ambayo inakuwa imetokea. Wakati napita kwenye Insta story ya Fahyma nikakutana na posti moja hivi akameandika kwamba hivi kwani tuliachana? So akawa anauliza kwamba kwani tuliachana na vitu kama hivyo hapo. So inaonyesha kwamba kwa hivi sasa wawili hawa wanaweza kama wamemaliza tofauti zao na wameamua kukubali kwamba maisha mapya lazima yaweze kuendelea, na ikizingatiwa kwamba wana family na nini, kwa lazima uhusiano mzuri uwepo ili iwe ni kwa manufaa ya mtoto wao pia, unajua zile. So shabiki ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa na maoni mengi sana na wakisema kwamba kuwaona Rayvanny na Fahyma pamoja ni jambo zuri sana, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana waliwamiss na hawakuwaona pamoja. So kama watakuwa wameamua kurejeana kwenye masuala mazima ya kimapenzi, basi itakuwa smart zaidi, lakini kama ni kazi watakuwa wanazingua na vitu kama hivyo hapo. So ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe bila kusahau alama kengele. Taarifa zote kuhusiana na Fahyma, Rayvanny, masuala ya soka, masuala ya maisha utapata kupitia hapa hapa Umela Media, na kila kitu kitakuwa kinaenda poa zaidi na zaidi, kwa sababu kazi yetu ni moja, kuhakikisha tunakupasha habari za ukweli na uhakika masaa 24 siku 7 za wiki, bila kubakiza hata moja ambayo inakuwa inatembea kwenye uso wa dunia.
Asante sana na tunathamini sana uwepo wako wewe mdau wa Umela Media.